Sana. Niwaalike sasa tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu sana, tunanyenyekea tena kwako kwa kuwa wewe ni mwalimu wetu. Kama vile ambavyo uliwakusanya wanafunzi wako pale mlimani, ukizungumza nao mambo ya ndani, na sisi tunajikusanya kwako. Tafadhali zungumza nasi kupitia mafundisho haya ya afya, tusaidie kukuelewa na kukufahamu. Ninaomba Baba ya kwamba utukufu wako uonekane. Ondoa fahamu zangu zote za kibinadamu na uwezo wa kibinadamu, uweke uwezo wako, kwa kuwa niko hapa kwa ajili ya utukufu wako tu na sio utukufu wangu. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuendelee na somo letu lile kichwa kinachosema unaweza kuona tena. Tunaona kwa kutumia macho. Unaweza kuona tena. Na kama ulikuwa unatumia mawani, unaweza ukasoma na kufanya shughuli zako bila hata kutumia mawani. It is possible. Kwa njia rahisi za asili. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nifuatilie kwa umakini mkubwa. Macho ni miongoni mwa viungo vya muhimu sana kwa mwanadamu. Macho hutusaidia kuona. Mtu asipoweza kuona, tunasema huyu mtu amekuwa ni kipofu. Lakini katika siku hizi kuna watu ni vipofu lakini bado tunajitahidi kuona. Asipotumia mawani hawezi kuona. Rafiki yangu mmoja aliniambia asipovaa mawani, yani watu wanawaona kama miti, yani anaona kama vivuli vyeusi mbele yake. Hata akishavaa mawani ndipo anaweza kutambua kwamba huyu ni mtu. Sasa tabu yote hii ni ya nini? Macho ni ya muhimu sana kwa mwanadamu. Na kama ni ya muhimu sana, kile ambacho kinatazamwa ni lazima pia kichambuliwe vizuri sana. Nikimaanisha kwamba kwa mwanadamu chochote anachokitazama, yani akitambue kwamba hicho kitu anachokitazama kinamletea faida au akimletei faida. Kama akimletei faida, ni vizuri kutotazama. Kwa kusema hivyo, ninapenda kuwaeleza kitu kifuatacho. Mtu anapoona kitu chochote kile kinachofanyika, miale ya mwanga huingia kwenye macho, ikianza kuingia kwenye conjunctiva, alafu inapenya kwenye retina na maeneo mengine, lakini inafika kwenye cornea, alafu inafika kwenye retina. Kwenye retina pale, ile miale ile inageuzwa chini juu. Yani ile ya chini inakwenda juu kwenye retina, ile ya juu inakwenda chini kwenye retina. Ikishafika hiyo stage, taarifa inakwenda kwenye ubongo, alafu ubongo unasema tafsiri hicho kitu ni kitu gani? Mbona chini juu? Ubongo unatafsiri, alafu baadaye unaona mtu au mti au kitu chochote kilicho mbele yako. Baada ya ubongo kutafsiri na kujua kwamba hiki ni kitu fulani, ubongo huenda kustore, kutunza kile kitu kwenye ubongo, alafu kinakaa. And that's why unapopita njia ambayo haukuwahi kuipita, ukipita mara ya pili, kuna vitu vitakuwa vina it's like kama unakumbuka kwamba I saw this, yani kama ni alama, hii njia nilishawahi kupita. Nini kinaonyesha kwamba njia nilishawahi kupita? Hapa pana mti mmoja mrefu, hapa sijui pana kona fulani, hapa na is because ule ubongo ulifanyaje? Ulistore, ukatunza. Alafu baadaye ukaja kuretrieve unapokuja kutumia hiyo njia. Sasa kwa sababu hiyo, kile ambacho tunakitazama, mpenzi msikilizaji, kile ambacho tunakitazama ni vizuri sana pia kikaleta utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kinyume cha hapo huwa kinatunzwa kwenye ubongo. Kikitunzwa kwenye ubongo, kuna saa utakuja kukitendea kazi, kama ni kibaya au ni kizuri. Na ndio maana huwa tunapenda kuwafundisha wazazi wawasaidie sana watoto wao Kile ambacho wanakitazama popote pale, iwe ni kwenye TV, iwe ni kwenye simu, kwa sababu kile wanachokitazama kinatunzwa kwenye ubongo na kitakuja kuleta madhara baadaye, kama sio kwa muda huo. Huwa tunafundisha watu kwamba si vizuri sana kumzoesha mtoto kuangalia katuni. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, wewe una watoto na huenda pia unawapa simu yako waangalie katuni, au unawaachia television waangalie katuni kwa television. Ukitaka kwamba huenda uwanyamazishe au unaona kwamba ni njia nzuri ya malezi, ninaomba ufunguke jioni hii ya leo kwa habari ya macho. Kile ambacho watoto wanakitazama kinatunzwa kwenye ubongo wao. Kikitunzwa kwenye ubongo, baadaye watakuwa na matendo kama ya hizo katuni wanazotazama. Uchunguzi unaonesha ya kwamba miongoni mwa madhara makubwa ambayo yanatokana na kutazama katuni ni kwamba zile katuni, kwa sababu zinatunzwa kwenye ubongo, huharibu kitu tunaita decision making, uwezo wa kufanya maamuzi, pamoja na vitu vingine sitaeleza kwa sababu ya muda, lakini uwezo wa kufanya maamuzi, ule uwezo wa kufanya maamuzi ukiathirika, huyo mtoto hawezi kukua kwa namna ambayo wewe itakupa raha kwamba you have a child, una mtoto. Utakuwa na mtoto hapo, lakini mambo anayoyafanya ni tofauti na umri wake, ni tofauti pia na matarajio yako, kwa sababu ya kile ambacho anakitazama. Sasa decision making inapopunguzwa nguvu yake, yani asipokuwa na decision making, uwezo wa kufanya maamuzi, this means huyu mtoto itafika hata umri wa kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, utakuta ubongo wake unastaki, unamwambia bado, lakini muda umefika. Maamuzi ya nani amchague kama Mungu wake wa kumhofia yanapungua. Maamuzi ya nini afuate kulingana na maelekezo ya mzazi, baba au mama. Utakuwa unatoa maelekezo, lakini mtoto anaamua kwa kadri anavyotaka yeye, sio wewe unavyotaka. Ni kwa sababu decision making center imeharibika. Tamwambia acha hiki, na yeye anakwambia acha hiki. Ukimpiga na yeye anafanyaje? Anakupiga. Cartoon. Penzi msikilizaji na mtazamaji, popote pale ulipo, ninakuomba sana sana, tangu leo muongoze mtoto kwa kile anachokitazama. Tafadhali asiangalie katuni katika maisha yake. Tafadhali usimpe simu yako kuangalia chochote katika simu yako. Unaharibu ubongo wa mtoto. Muda wangu ungekuwa unatosha, ningekueleza mengi zaidi, lakini jua tu ya kwamba decision making center huharibika kwa sababu ya kutazama hayo makatuni. Na katuni zimetengenezwa na watu ambao wana akili sana, ni kwa ajili ya kuharibu hizo bongo. Niishie hapo sasa. Katika kutazama sasa haya macho, ili yawe na uwezo wa kuona vizuri, kusoma vizuri, ni lazima kuwe na vitu vifuatavyo. Yaani mtu awe na vitu vifuatavyo ndani yake kwa wingi na kwa kutosha. Moja, awe na vitamin A ya kutosha. Awe na vitamin C ya kutosha. Sio kidogo, narudia tena. Vitamin A ya kutosha, vitamin C ya kutosha. Lakini pia awe na madini ya magnesium. Madini ya magnesium ni madini makini sana kwa transportation. Narudia tena, madini ya magnesium ni madini makini sana kwa usafirishaji. Ndiyo madini ambayo husaidia usafirishaji wa taarifa kwenye nerve cells. Ni madini ya magnesium. Mtu akikosa madini ya magnesium, usafirishaji wa impulses, yani zile taarifa kwenye nerve cells, yani seli za fahamu, Sijui kama nitakuwa nimetafsiri vizuri. Huu usafirishaji unapungua. Kwa hiyo hatapata shida sana za utambuzi katika nafsi zake. Magnesium husaidia pia usafirishaji na upokeaji wa mwanga. Mwanga unaokusaidia kuona kitu mbele yako, yawe ni maandishi au kitu chochote kile. Ni muhimu sana. Sasa watu wengi wamekosa hivyo vitu bila kujitambua, na baadaye inawapelekea sasa kushindwa kuona vizuri. Nini kinaharibu uono? Mwanga. Hapa mnifuatilie kwa makini zaidi. Mwanga. Mungu alivyoumba haya macho, ameumba haya macho yawe na uwezo wa kuona vitu kwa kutumia nguvu ya mwanga wa asili. Narudia tena, nguvu ya mwanga wa asili. Yaani moja, utukufu wake uliopo. Utukufu ni ule mwanga ambao upo hata jua likizama. Unaona kuna nuru. Nitumie nuru, not utukufu. Ile nuru. Nuru itakuwa neno zuri sana. Sasa ile nuru, sawa, ambayo ipo hata jua lisipokuwepo. Lakini pia ile nuru inayotokana na jua. Pakitokea mwanga mwingine wowote ule kumsababisha huyu mtu aone, baada ya muda macho yake yatashindwa kuona vizuri, yatapoteza uono. Mwanga wa simu. Simu ni nzuri sana, but I want to tell you, utakapotumia simu masaa 24 au masaa mengi, nikitaja masaa 24 maana yake unatumia muda mrefu simu. Ule mwanga ni lazima utakuathiri, utake usitake. Utakapokuwa unatumia mwanga wa television, sio mwanga asili. Ni tupo katika ulimwengu ambao teknolojia imeendelea na hatuwezi kuikataa, lakini lazima uwe na caution. Mwanga ule wa television, utakapokuwa umejiendekeza kutazama na kutazama kwa muda mrefu sana, imekuwa ni tabia yako, utake usitake, utapoteza uono mbele ya safari. Mwanga wa laptop, mwanga wa desktop, hiyo mianga yote huathiri macho utakapotumia kwa muda mrefu. Sasa wako ambao tunafanya kazi na tunatumia laptop muda mrefu, laptops hizo, desktop, na haiepukiki. Unaweza ukawa unatumia hivyo viwezeshaji, lakini make sure baada hata ya masaa moja mpaka mawili, have time, chukua dakika zako 5, toka tu maeneo yale, sawa, upate at least mwanga wa asilia dakika 5, then rudi fanya kazi. Walau sio kwamba itakusaidia kabisa, walau usikae tu masaa yote, masaa mawili, matatu, manne, matano uko pale na macho yanatazama mbele ya safari, utapoteza tu uono. Na njia nyingine rahisi, utakapokuwa unatoka, create heat kwenye mikono yako. Unaweza ku create heat, unasugua mikono yako, weka friction hapo sana kwa dakika 2, ile joto lile pangusa kwenye macho yako. Ukipangusa kwenye macho yako, ukitazama hivi, utaona tu kuna mabadiliko ya kuona. Fanya hivyo mara 3 baada ya kutoka ule muda, basi create heat hapo, weka friction ya mikono yako, upate joto, pangusa macho yako mara moja, mara mbili, mara tatu, rudi tena fanya kazi. Walau sasa inaweza kukusaidia, lakini sio kwamba ni njia permanent, walau inaweza kukusaidia. Tunaendelea sasa, nini kifanyike sasa hivi? Watoto wadogo wanavaa mawani na wasaidia kuona. Vijana wanavaa mawani, na vijana hawa umri miaka 20, 30, 40. Wazee hatuwezi kusema, sababu pia umri unakuwa umekwenda, seli zingine zinaanza kufa, hatuwezi kusema sana. Lakini namshukuru Mungu katika kizazi hiki bado pia kuna wazee ambao hawatumii mawani na wanaweza kuona vizuri kabisa.
Sasa kwa habari ya kuona, kuna wale ambao wamepata hitilafu, hawezi kuona mbali, na mwingine hawezi kuona karibu, na mwingine amepata kitu naita eye cataract, yani some sort of mtoto wa jicho, anapata ukungu kwenye macho yake. Kwa hiyo akitazama hivi anaona kama mchanga mchanga hivi mbele yake. Mwingine unakuta tu machozi yanamtoka, akiamka asubuhi matongotongo, machozi yanamtoka, na imekuwa ni tabia, ni kila siku. Nini tufanye? Sitaki kwenda huko ndani sana kwa sababu niliwaambia katika vipindi hivi napenda sana kuongelea solution zaidi kuliko vyanzo na nini, solution zaidi. Ningeweza kuelezea juu ya metropia, myopia, ningeweza kuelezea vizuri sana hizo cataracts kwa ndani, lakini wewe mpenzi msikilizaji, hata nikueleza havitakusaidia sana, isipokuwa nikikwambia njia ya kufanya hiyo itakusaidia zaidi. Kwa hiyo siwezi kwenda huko kwa undani zaidi. Naomba sasa unifuatilie vizuri. Unaweza ukaona tena kama unashindwa kuona mbali, wewe unaona karibu, unaweza kuona tena. Kama unaona ukungu, unaweza kuona tena. Kama unatumia miwani kama support yako kukuwezesha kuona, unaweza kuona tena. Kwa nini nasema haya? Ninasema haya kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia. Baba yangu sasa hivi ana miaka inaelekea 85 sasa hivi, na wala hatumii mawani. Kuna kipindi akiwa na umri wa miaka 50, nakumbuka 50, 60 hapo, basi alipata ushauri fulani, nikashida tu kadogo ambako hakakuhitaji yeye atumie mawani, isipokuwa tu ile hofu. Baadaye tukaona tu mzee anarundika mawani, akisoma Biblia na mawani, akasoma. Basi niliposoma soma shule na mimi sasa nikamwambia, sasa mzee, zamzamu sasa. Wewe umenifundisha vitu vingi, na hizi elimu nazowaambia, Mungu amenisaidia, lakini pia amemtumia baba yangu mzazi kunifundisha haya yote nayowaambia pamoja na kile ninachokisoma. Kwa hivyo nikamwambia sasa hivi ni zamu yako. Ni zamu yako sasa hivi. Hiyo kitu sitaki kuona umevaa. Na hutavaa tena. Sasa nitafanyaje? Nikampa njia ya haya nayo kwenda kuwafundisha. Haya nakwenda kuwafundisha. Na akafanya hivyo hivyo. Ana mashamba mahali fulani huko kila kitu kinapatikana, kila kitu greenish kinapatikana. Akawa anatumia ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja, nataka nikwambie aliweka mawani pembeni. Na huyo ni wa miaka 80 na anaelekea 85 sasa hivi, na anaona vizuri kuliko hata wadogo zangu, watoto wake. Yaani yeye hatumii mawani, ila watoto wanatumia mawani, ndio shida hiyo. Sasa what do you do? Ni lazima ufanye matengenezo ya kuingiza katika mwili wako vitamin A kwa wingi. Hii hata ikizidi hainaga shida. Uingize vitamin C kwa wingi. Hii hata ikizidi hainaga shida. Maji yakizidi kwenye mwili huleta shida, lakini vitamin C there is no problem. Uingize hayo madini ndio kwambia magnesium kwa wingi. Na utafanyaje sasa? Ujue yafuatayo. Katika retina kuna chembe hai Mungu amezitengeneza ambazo huwa zinafanya kazi ya kufyonza mwanga, sawa? Halafu ubongo hutafsiri. Hizi cell tunaziita rods. Kuna cell zinaitwa rods na kuna cell zinaitwa cones. Hizi seli huwa zinaweza kuwa na nguvu zikipata vitu ambavyo nitakueleza. Kwa hivyo ninachokwenda kukuelezea sasa hivi ni kwenda kutreat hizo cones na rods. Cones, hizi cells zenyewe huhusiana sana rangi. Yaani unapoona kitu mwanga utaingia, ukiingia ule mwanga ni lazima sasa ujue kwamba huyu ni mtu fulani amevaa nguo nyekundu au nyeupe. Hizo ni cones, color, zinadina color. Mwanga uingie, sawa, ugeuze iwe image chini juu, hizo ni rods.
Chembe hai hizo kwa kifupi sasa. Kwa hivyo hicho ambacho utakwenda kutumia kitakwenda sasa kuzalisha hizi cells kwa wingi sana, kukufanya sasa wewe uweke mawani pembeni na uendelee na maisha mengine vizuri, uweze kusoma vizuri, especially neno la Mungu. Wengi wanashindwa kusoma neno la Mungu vizuri kwa sababu ya uono hafifu, inawapa changamoto. Sasa unachokifanya ni hiki: macho yanahitaji chakula chenye rangi zifuatazo au kimiminika chenye rangi zifuatazo. Rangi ya kwanza, nyeupe. Macho yanahitaji kimiminika chenye rangi zifuatazo. Rangi ya pili, rangi nyekundu. Rangi ya tatu, green, kijani. Na rangi ya nne ambayo huenda kutengeneza sana vitamin C, rangi ya njano. Narudia tena, hizo rangi zishike vizuri. Rangi nyekundu, rangi ya kijani, rangi nyeupe, rangi ya njano. Asante kwa mnaoandika. Sasa uhakikishe ya kwamba unatengeneza kimiminika, yaweza isiwe juice or what, lakini kiwe kimiminika ambacho kina hizi rangi zote nne kwa siku moja uutumie. Na utafanya hivi kwa majaribio ya siku 10, lakini mimi nataka utumie wewe kwa mwezi mzima upate tiba kamili kabisa. Unafanya kwa majaribio siku 10 tu, alafu uone uwezo wako wa kuona ulipokuwa na mawani na ulipotoa nini mawani baada ya kutumia hivi vimiminika. Kwa hiyo kimiminika chekundu napenda sana ukitumie asubuhi. Kimiminika chekundu unakitumia asubuhi. Kimiminika cheupe unakitumia mchana, kwa kuwa mchana kunakuwa na mwanga. Kimiminika cha kijani unatumia usiku. Halafu na kimiminika nimeacha kimiminika kingine, mnikumbushe mnaosikiliza. Nimesema nyekundu, okay, njano. Vizuri. Njano na kijani utatumia usiku. Fuata hiyo kwa utaratibu kabisa na unifuatilie. Au nakupa tiba yenye uhakika. Hakikisha hivyo vimiminika unavipata bila kukosa hata mara moja. Tafadhali usikose kwa mwezi mzima. Lakini utafanya majaribio kwa siku 10 tu uone utofauti. Kwa hivyo narudia tena, asubuhi utakuwa na kimiminika chekundu, mchana cheupe, na jioni uhakikishe una kimiminika cha njano na cha kijani. Kimiminika cha njano chenyewe unatafuta tu matunda ambayo yanatengeneza juisi ya njano. Kwa mfano machungwa na carrot. Machungwa na carrot ni ya muhimu sana kwa habari ya kutengeneza uono. Kwa hiyo ningependa sana utumie sana machungwa, carrot. Ukikosa chungwa tumia chenza. Ukikosa hayo, kama sio kipindi chake, tafadhali tumia nanasi. Nanasi, make sure unachanganya na carrot, ni muhimu sana. Kimiminika cha kijani, hiki kimiminika kinatengenezwa na mboga za majani. Zile mboga za majani sasa hizi, wewe chagua tu mboga za majani uzijuazo wewe, nzuri unazotumia. Saga hizi mboga za majani, lakini ndani yake hakikisha umeweka bamia na tango. Hakikisha umeweka bamia na tango. Kama utachagua mchicha saa hiyo, hakikisha umeweka bamia, na bamia ziwe tu 5 mpaka 8 hapo. Tango linakuwa moja. Hapo ukichanganya unapata kimiminika cha kijani. Kimiminika chekundu utakitengeneza kwa kutumia vitu ambavyo tunatumia siku zote kama beetroot, rosella, Beatrice, Rosella, halafu na what we call it, cucumber is what? Tikiti, tutatumia tikiti. Ndio kama nimetranslate vizuri. Tutatumia tikiti. Sasa hapa tumia tu kimoja moja. Kama siku ya kwanza umetumia tikiti, basi inayofuata tumia Rosella, inayofuata tumia Beatrice. Kimiminika chekundu. Cheupe utatengeneza kwa kutumia maziwa. Maziwa yawe umehakikisha kwamba ni maziwa ya ng'ombe ambaye hajachanjwa, hajachomwa masindano na yuko vizuri. Maziwa unaruhusiwa kutumia, awe salama. Kama una wasiwasi na huyo ng'ombe, tafadhali usitumie. Nazi, maziwa ya nazi, tengeneza maziwa ya nazi, ni meupe. Ukishindwa hiyo, tengeneza maziwa ya karanga, utengeneza kitu cheupe. Ile nazi unachokifanya wewe, itakunwa ile nazi. Ikikunwa hapo, unakwenda unasaga. Ukisaga, chemsha na maji ya moto, iache ipoe, chuja. Ukichuja, chujio hilo liwe na vitundu vidogo sana, utapata maziwa hapo meupe mazuri sana. Ukiwa na mmea wa stafeli, ukipata stafeli, tengeneza juice ya stafeli. Hapo utakuwa umetengeneza kimiminika cheupe. Stafeli huwa ni nyeupe, kwa hiyo utakuwa na kimiminika cheupe. Baada ya kutengeneza hivyo vimiminika, hakikisha ya kwamba sasa unatumia vyakula vyenye vitamini A kwa wingi, na hivyo vyakula ni hivi vifuatavyo vikuu. Usitumie vingine kwa huu muda tafadhali, ikiwa unataka sasa kupona, kuona tena. Maboga. Maboga yana vitamini A kwa kiwango cha juu sana, yakifuatiwa na viazi utamu. Na vidharau viazi utamu. Viazi utamu vina vitamini A kwa kiwango cha juu sana. Halafu na viazi mviringo, vitamini A kwa kiwango cha juu sana. Ukipata muogo, muogo una vitamini A lakini kiwango chake ni kidogo sana ukilinganisha na viazi utamu, viazi mviringo. Na hizi vitamin ukimbilia sana kwenye maganda kule tafadhali. Kwenye maganda, ukichemsha viazi utamu au mviringo tafadhali, kula na maganda yake. Ukila na maganda yake itakusaidia sana, utapata vitamini zote. Kwa hiyo viazi utamu utachagua wewe sasa. Viazi utamu utumie mchana au jioni. Viazi mviringo utumie mchana au jioni. Boga na shauri kutumia asubuhi. Ile nyama yake ile ya njano tumia asubuhi. Tengeneza supu ya boga liwe pekee. Ukipenda unaweza ukachanganya na karoti. Karoti zina vitamini A. Kwa hiyo ukichanganya vitamini A ya kwenye karoti pamoja na vitamini A ya kwenye boga, unapata vitamini A kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo utatumia hiyo asubuhi. Wakati unatumia viazi utamu, viazi mviringo, mule ndani pia kuna madini ya magnesium. Ukitumia hayo madini ya magnesium kwa ajili ya usafishaji wa mwanga vizuri, ukatue kwenye retina, itakusaidia zaidi wewe kuona vizuri. Kwa hiyo unaona hapo unapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Lakini sasa nyongeza yake sasa, hakikisha sasa unakuwa na mwendelezo wa juice ya majani ya mimea ifuatayo. Kwa hiyo ukiachana na ile mboga ya majani, sawa, utakuwa unatengeneza juice au unachemsha, sawa, huna haja pia ya kusaga. Unaweza ukachemsha tu. Baada ya kuchemsha utapata kimiminika cha kijani. Majani yafuatayo yasikose. Moja, majani ya mchungwa. Majani ya mchungwa yasikose. Hayo majani ya mchungwa wewe utaamua sasa, baada ya siku ya kwanza kutumia hivyo ambavyo nimetaja, utaamua kutumia aidha ni mchana siku inayofuata, sawa. Ukitumia majani ya mchungwa siku inayofuata, uhakikishe pia unatumia majani ya mlimao. Hiyo ni kuchemsha tu na kunywa, upate ukijani ule. Huo ukijani humo ndani unakwenda kutengeneza uteute huko ndani. Nitaeleza siku nyingine kwa undani zaidi. Alafu siku inayofuata uwe na majani ya Mpapai. Wengi sana hampendi kutumia majani ya mpapai, lakini wale wanaotengeneza dawa za malaria huko kwenye viwanda huko hutumia pia majani yale ya mpapai. Yana kazi kubwa sana, nitakwambia siku nyingine. Hayo majani ya mpapai wewe tu unakwenda unachemsha. Unachemsha tu, una glasi yako moja tu, ukichemsha unakunywa. Upate ule ukijani, ni wa muhimu sana huo ukijani. Haya majani ya mpapai pia yatakwenda kukutengenezea kinga katika mwili wako, licha tu ya kupata ule ukijani. Ukiwa na mparachichi, siku inayofuata tengeneza majani ya mparachichi. Majani yako tu na hesabu 5 mpaka 10, alafu unakwenda unachemsha. Ukichemsha hayo majani, kunywa, kwa kuwa unatibu macho yako. Utafanya hivi kwa kurudia rudia sasa. Siku ya kwanza, ya pili, ukimisi hiki siku ya kwanza, make sure siku ya pili unatumia hiki. Ukimisi hiki siku ya pili, siku ya tatu unatumia hiki. Mpaka siku 10. Hizo siku 10 weka majaribio. Wewe ambaye unatumia mawani, ukianza leo sasa, weka mawani yako pembeni. Ukiweka pembeni, anza na hiyo tiba kwa uaminifu. Don't miss anything. Usimisi chochote kile. Halafu fanya hivyo kwa majaribio ya siku 10. Baada ya siku 10 kutakuwa na namba zangu hapo, utaona kwenye skrini yako, mtanipigia, mtanipa feedback. Baada ya siku 10, jitathmini mwenyewe uwezo wa kuona kwako ulipokuwa unavaa mawani na ulipoacha mawani katika hizi siku 10. I wanna tell you, utaona utofauti mkubwa sana. Ukishaona huo utofauti sasa, endelea siku 10 nyingine namna hiyo hiyo. Alafu endelea siku 10 nyingine, ziwe siku 30 kamili. Ukitimiza hizo siku 30, ninakuhakikishia wewe ambaye unatumia mawani, hayo mawani utaweka pembeni na utakuwa unasoma bila hata mawani. Ninakuhakikishia wewe ambaye unashindwa kuona mbali, utaanza kuona mbali. Wewe ambaye sijui una tatizo la kuona karibu, utaanza kuona karibu. Wewe ambaye unaona ukungu kwenye macho yako, kuna ukungu, sijui machozi yanatoka, matongotongo, utaona kuna utofauti mkubwa katika kuona kwako. Na kwa yule ambaye atatumia hii tiba lakini pia ana tatizo la matongotongo yanatoka, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, utakachokifanya wewe, uoshe hayo macho yako pamoja na hii tiba. Osha hayo macho yako kwa maji ya vuguvugu yanayoelekea kwenye umotomoto, yasiwe ya moto sana, yasiwe vuguvugu kabisa, yani yawe katikati hapo, yasiyo kuunguza. Yale maji weka chumvi nusu kijiko, maji yawe lita 1, weka chumvi nusu kijiko tu tap kwa mbali, alafu koroga, acha yatulia kwa dakika 5 hivi. Alafu yale maji nenda osha, kama una nawa uso, nenda osha macho yako, osha maji yako. Siku 3 tu hayo matongotongo yataondoka, na utakuta sasa unashangaa namna ambavyo Mungu amekusaidia kuona. Kuona kuna wezesha vitu vingi sana. Na mtu ambaye anaona vizuri, utaona kwamba hata yale matatizo ambayo yanasababishwa na shida yake kwenye macho yakapelekea mpaka kichwa kuuma, yanaanza kutoweka. Kuna mtu ambaye anaumwa macho na hilo tatizo linasababisha mpaka unaona kichwa kinafanyaje? Kichwa kinauma. Halafu ni kana kwamba mishipa ya macho imesimama. Wako watu wa namna hiyo. I wanna tell you, ukitumia hiyo tiba itakusaidia. Hilo huwa ni tatizo la pressure ya macho, pressure ya macho ambayo pia huwa inapimwa kwa mashine zake. Wako ambao wana pressure ya macho, so unakuta macho yanauma plus kichwa kuuma sana na maumivu makali ya kichwa kwa sababu ya macho. Ukitumia hiyo tiba itakusaidia pia. Utaona ya kwamba hata kichwa Kinatulia, pressure ya macho inashuka. Na ukitaka kuprove wewe, nenda kapime kwanza hiyo pressure ya macho yako, alafu rekodi. Ukisha rekodi, anza hii tiba. Ukitumia hii tiba baada ya siku 10, nenda tena kapime hiyo pressure kwa daktari wako wa macho. Utaona ya kwamba hiyo pressure imeshuka, imekuwa sawia kabisa, kwa sababu ya kile ambacho umekifuata katika maelekezo yangu. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nina kuona namna ambavyo unafuatilia kwa umakini sana, na ukitaka hilo tatizo lipate kuondoka katika maisha yako. Ninapokwenda kumaliza, unao ndugu zako wanaishi mbali au karibu, unao watoto wako shule wanasoma na wanatumia mawani, wana shida ya kuona. Tafadhali sana, wakati wa likizo wasaidie watoto wako. Macho yakiharibika mapema hivi, habari gani akifika umri mkubwa baadaye itakuwaje? Wasaidie watoto wako, wasaidie ndugu zako na jamaa. Mwenyezi Mungu akubariki mpenzi msikilizaji, akusaidie unapokwenda kutumia tiba hii ili turejeshe uono katika siku za mwisho. Tusimame tupate kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wangu, nakushukuru tena kwa somo ambalo limekwisha kupita. Asante sana kwa sababu unahitaji kutusaidia kurejesha uono. Tumepoteza uono, tumepata shida katika macho yetu, tumeugua vichwa na matatizo mengine mengi ya macho, lakini leo umetupatia tiba. Tafadhali sana Baba, watoto wako wanapotumia tiba, basi wewe mwenyewe kwa nguvu zako wasaidie kuona tena. Wale wanaotumia mawani wapatie imani kwamba sasa wanakwenda kuweka mawani pembeni. Walioshindwa kuona kwa namna yoyote ile wasaidie. Lakini wako ambao wanashindwa kuona kwa sababu ya nguvu za giza, Mwenyezi Mungu unayeweza kuponya watu, uwaponye na wenyewe pia, ili sote tuwe salama chini ya mbawa zako, katika jina la Yesu Kristo, amina.